Ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki au East Africa Crude Oil Pipeline EACOP uliidhinishwa rasmi na Marais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Yoweri Museveni wa Uganda Aprili-Mei mwaka 2021. Bomba hili litagharimu dola bilioni 3.5 na limepangwa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga pwani ya Tanzania ambayo ni umbali wa takriban kilomita 1500. Kutoka hapo itasafirishwa kwenda kuchakatwa nje ya nchi. Kampuni ya EACOP inamilikiwa kwa asilimia 62 na kampuni ya Total Energies, asilimia 16 kila moja na kampuni za mafuta za serikali ya Uganda na Tanzania na asilimia 6 na shirika la mafuta la China National Offshore Oil Corporation CNOOC. Bomba hilo lenye urefu wa inchi 24 litazikwa mita 2 chini ya ardhi. Asilimia 80 ya bomba, yani kilomita 1147, itakuwa Tanzania na asilimia 20, yani kilomita 296, itapita nchini Uganda.